Ya, kwa ajili ya wali. Ya, nadhani kuna nini watu unaweza ukapika wali na nini pia. Unaweza ukapika wali na maji ya baridi pia, lakini mimi wana prefer zaidi kutumia maji ya moto. Wana prefer zaidi kutumia maji ya moto kuliko ya baridi, japo inawezekana kuna wanaoweza kufanya hivyo, ila mimi na prefer zaidi kutumia maji ya moto. Ni hapa. Ya, sasa tunaweza tukafunika nyama ili iweze kuiva kwa haraka. Ya. Wakati tunasubiri nini? Wakati tunasubiri maji yanachemka kwa sababu ya wali, nadhani tunatakiwa ya mimi binafsi napendelea zaidi kuloweka mchele. Ya, napendelea kuloweka mchele kabla sijaanza kupika. Ya, hii inanisaidia niweze kwanza nipate mchele ambao ni msafi, na pili kuhakikisha wali wangu hauna kiini kabisa. Yaani hii kuloweka mchele inasaidia kitu kimoja, kwa hata kama utakuwa ukuchambua mchele wako vizuri mwanzoni, wakati unachambua kuna vitu vimebaki, aidha kuna baadhi ya takataka zimebaki. Kipindi utaweka maji, nadhani takataka zitakuwa zinapanda juu na mchele unabaki chini. Kwa hiyo inakusaidia kusafisha mchele vizuri pia na kupunguza mawe. Ya, huyu kuku tunayempika hapa leo ni broiler, ni kuku wa kisasa. Kwa hiyo sasa kuku wa kisasa huwa hatakiwi kuchemka sana, kwa sababu kama atachemka sana basi ina maana atarojeka, atamomonyoka pia, inakuwa haivutii tena kwa mlaji. Kwa hiyo nadhani tuliongeza maji, yale maji tuliongeza yanakuwa ni mengi sana. So leo ningependa kuungia nyama yangu hapa hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya sasa hapa, nitapunguza huu mchuzi, lakini nitautumia tena baadaye kama itahitajika.
Yo. Ni mengi. Ya, tumepunguza maji, tumepunguza mchuzi, lakini bado kuna masalia kidogo ya mchuzi imebaki. Tutasubiri kwa muda mfupi yaweze kukauka, mchuzi uweze kukauka. So baada ya hapo nadhani sasa hii imetosha. Kwa hiyo tunaingia kwenye process ya pili ambapo tunaanza kuiunga mboga yetu. Tutaweka mafuta, kitu cha kwanza kabisa kwenye kuunga tutaweka mafuta. Kwa hiyo kuku ana mafuta mengi, kwa hiyo mafuta hayatakuwa mengi sana, punguza mafuta kidogo. Tutamgeuza kuku ashike mafuta. Yeah, tunaweka kwa namna ya hivi ambavyo nataka kuiunga hii mboga. Kuna way kwamba unaweza ukaviweka vitu vyote at once, kuweka kitunguu, ukaweka nyanya na karoti kwa mara moja na isiwe na shida yoyote. So tutabakia na vitunguu kidogo sana pamoja na karoti kwa sababu ya kuvitumia kwa ajili ya wali pia. So mimi nitachanganya kila kitu kwa muda mmoja. Kwa karoti, nyanya, kitunguu and everything vyote nitaviweka at once hapa. Yeah, nitaongeza na kitunguu saumu kidogo, napendelea hapa. Yo. Napenda kutumia kitunguu saumu kwa sababu moja, kwanza kinaniongezea ladha, harufu pia, na kinakata shombo kwa namna fulani. Jua kuna muda broiler huwa wanakuaga wana shombo fulani ambayo si nzuri sana kwa mlaji. So ukiwa na ndimu, kitunguu saumu inasaidia kupunguza ile shombo. So tutapunguza moto kidogo, Ili vitunguu na nyanya viweze kuiva taratibu bila kushika chini, kwa sababu moto ukiwa mkali ina maana hivi vitu tutaviunguza sasa.
Twende jikoni. Twende jikoni.
Tunarudi kwenye mboga yetu kuangalia imefikia stage gani. So nani hatua inayofuata tutaongeza spice. Ni muda sasa nitaweka Royco. Nitaweka Royco. Hii Royco inasaidia mchuzi kuwa strong, kuwa na ladha nzuri pia. Lakini tunaweka Royco kiasi kwa sababu Royco pia huwa ina chumvi. Yeah, Royco pia huwa ina chumvi, kwa hiyo inabidi tu balance ili kuweza kubalance na chumvi tuliweka mara ya kwanza. So tutakuja tutaongeza hapa pia tuna spice nyingine, nadhani hii ni Mama Sita. Tutachanganya. Ya tuongeza mchuzi kidogo kutoka kwenye yule mchuzi ambao tuliuhifadhi, tuliutumia kuchemshia kuku. Tuongeza kiasi, sio mwingi sana. Tutaipa tena mboga nafasi ya kuchemka kwa sababu ya spice ambazo tumeziongeza ziweze kuiva pia kabla hatujaja kuongeza spice yetu ya mwisho ambayo tutaitumia siku ya leo. Nadhani itakuwa hii ni nazi. Ya maji yetu kwa sababu ya, I mean, kwa ajili ya wali yako tayari, na hatua ya kwanza kabisa kwenye hii aina ya wali inayotaka kupika hapa, lazima tuweke maji pembeni kwanza. Tutoa maji, tutaweka maji pembeni. Hiyo. Tuweke maji pembeni. Sawa. Ya tuweka maji pembeni. And then hatua inayofuata hapo tutaweka mafuta. Napenda kutumia mafuta mengi kidogo kwenye wali kwa sababu mafuta yanasaidia wali usishike chini. Yanasaidia wali usishike chini, yanasaidia wali uweze kuchambuka pia. Kwa hiyo kidogo huwaga inakuwa mengi kidogo, so tutazungusha cover the kitu. Ya kwa wale ambao wanatumia nini? Wanatumia sufuria ambazo zinashika chakula chini. Mafuta yakiwepo mengi kwenye wali inasaidia kupunguza hiyo kitu. Tutaweka karoti na vitunguu kwa pamoja, lakini unaweza ukaweka kwa tofauti pia.
Lakini wakati huo huo nadhani tunaweza tukaweka pilipili yetu sasa kwenye nini? Kwenye mboga. Tunaweka pilipili sasa hivi kwa sababu kama tutaweka pilipili kuanzia mwanzoni inaweza kuiva na kupasukia humo, lakini kwa sababu mboga yetu inakaribia kuwa tayari, tukiweka pilipili nadhani inakuwa haina shida tena. Nadhani tutasubiri vitunguu vyetu kwa sekunde kadhaa. Ya, kwa sekunde kadhaa kabla hatujaweka njegere. Nadhani vitunguu vyetu viko tayari sasa kwamba tunaweza kuweka njegere. Tutazipa njegere muda pia kidogo kuweza kushika mafuta kabla hatujaweka mchele. Ya, wakati huo nadhani punguza tena moto, mboga yetu imefika kwenye stage ambayo tunaweza tukaweka nazi sasa. Ya, tuweka nazi lazima tutikise mboga hivi kidogo. Hii inasaidia nazi isiweze kukatika. Katika na nazi itasambaa yenyewe taratibu kuweza kukava mchuzi wote. I mean kukava sufuria nzima kwamba kila kilichomo ndani kiweze kupata nazi. Wakati wote tunaipatia space nazi ya kuchemka kidogo, nadhani huku sufuria yetu iko tayari, tunaweza kutia mchele. So baada ya kutia mchele, tutakoroga kidogo, tutachanganya kwa maana ya njegere zetu, karoti, vitunguu pamoja na mchele. Uweze kupata wali, unaita nini? Unaita wali maua. Then tutaweka chumvi. Yeah. Wali wetu nadhani sasa utahitaji maji.
Ya, kwa kuwa tuliloweka mchele, kwa kawaida tukiloweka mchele kiwango cha maji huwa tunapunguza kidogo, kwa sababu kama utaweka maji mengi kama mchele ambao haujalowekwa ama kama mchele ambao haujaoshwa, manake kuna uwezekano mkubwa wa kupika wali, I mean chakula ambacho kimeshikana, ama kwenye lugha nyingine wanaita bokoboko. Tutafunika na tutapunguza moto, kwa sababu wali wenyewe huwa unahitaji moto mdogo sana. Ya, mboga yetu iko tayari, tunaweza tukazima jiko sasa. Tunaweza tukazima jiko. Ya, process yetu nzima tumeshaimaliza. Kwa hiyo tutasubiria kwa muda kama wa dakika 8 hadi 12 mpaka chakula chetu kiweze kuwa tayari. Mboga hapa tayari tumeshamaliza, lakini tunasubiria wali hapa kwa dakika 8 hadi 18, I mean 8 hadi 12 chakula kiweze kuwepo tayari.
Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni. Twende jikoni.
Ya, na hapa chakula chetu kiko tayari. Ya, chakula chetu kiko tayari na kifuatacho nadhani namkaribisha hosti ama mwenyeji wa kipindi hiki aweze kutuambia nini kinaendelea nadhani.
So naona chakula kiko tayari. So kwa faida ya mtazamaji ambaye amechelewa kujiunga hakukuona toka mwanzoni, ningependa umwambie kwa haraka haraka uliweka nini kwenye wali wetu ambao umepika leo pamoja na kuku wetu.
Yes. Okay. Okay, kwenye kuku ya, wakati wa kuboil tuliweka soy sauce pamoja na chumvi. Wakati wa kuunga tumeweka nyanya, tumeweka kitunguu, tumeweka karoti, pilipili hoho na pamoja na kuna Royco, kuna nazi, kuna garlic, yeah, na ndimu pamoja na pilipili. Lakini kwenye upande wa wali hapa tulikuwa tuna mafuta, kitunguu, karoti pamoja na njegere, ukiwepo na mchele wenyewe. Lakini namna ambavyo tumepika wali, tulitoa maji pembeni kwanza, tukaunga wali, then tukaweka maji juu baadaye.
So yes, mtazamaji wetu, kama unavyojua kipindi chetu kina session mbili na session ya kwanza na kama hivi chef ashapika amemaliza. Session ya pili tunapiga story huku tukila na kuonja chakula ambacho kimepikwa, a recipe ambayo imeandaliwa siku ya leo. So usiondoke hapo, after short break we'll be back na story kadhaa.
Twende jikoni. Twende jikoni.